Sasa malaika wale wakamwambia Ibrahimu, tunaenda kupiga kule. Lakini malaika wale wamefika kule, nadhani Ibrahimu kwa sababu ya kuuliza uliza ikabidi wamuonee huruma. Ndio maana walipofika wakaenda kwenye nyumba ya Lutu, na nikwambie ukweli, kama Lutu asingewakaribisha malaika, kiberiti kilikuwa kinapigwa na watu wote. Hapo ndo utajua kumbe kuna hekima ya kuwakaribisha wageni, kumbe umemkaribisha Mungu kwako. Biblia inasema angalieni, kuna wengine mliwakaribisha kama wageni, kumbe mlikaribisha malaika. Lutu asingewakaribisha malaika, manake walikuwa wameenda kupeleka kiberiti. Kwa alivyokaribisha vile, wakaona ametumia hekima nzuri, wakamwambia Bwana, sikia, tumekuja kupiga kiberiti hapa, twende tuondoke, twendeni tuondoke, huu mji tumekuja kupiga kiberiti wote. Na usije ukaangalia ule mji, kumbuka kuna watoto ndio walikuwa wamezaliwa siku hiyo, kuna mtu alikuwa na mimba, lakini wote waliteketezwa. Mungu huwa hapendi kuacha uovu uendelee kuendelea. Uovu Mungu anapenda kupiga wote. Mungu anamwagiza Sauli akapiga Amaleki, hawakuwa na kosa, huwa mpaka nguruwe. Nguruwe wa watu tu amekaa tu anakunyakunya, anakosa gani? Lakini anaambiwa kwamba auwe mpaka nguruwe. Mungu anapiga kwa sababu Mungu anaamini uovu unaweza kusafiri. So, unaona mpaka leo hii vita sijui Israeli na nini, kuna visasi vinasafiri kwenye mioyo. Waliwafanyaga babu zetu hivi, wanaenda kulipua na makombora. Haya mavita yanayoendelea ni visasi vya miaka. Ndio maana hakuna mtu anaweza kunyamazisha hizi vita, kwa sababu hizi vita zinaenda kwenye matukio ya dunia, matukio ambayo Mungu alishayakusudia. Sana. Kwa hiyo Mungu akawaambia, nimekuja kulipua, kuambia watoke. Bahati mbaya tu mke wake na Lutu ndo alipogeuka, akageuka akawa chumvi, lakini alikuwa amewaotoa kuwaokoa. Na huyu mtu Lutu alipata hicho kibali kwa sababu ya Ibrahimu. Ibrahimu ule wema aliyowatendea malaika na Mungu ndo kulisababisha wamuokoe na Lutu kule. Isingekuwa hivyo, Lutu angekuwa anaisha na kiberiti. Kiberiti cha Sodoma na Gomora kingemuhusu, kwa sababu sijui ukasema labda kule Sodoma hakukuwa na watenda mema, walikuwepo, lakini walipigwa kiberiti.